Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na moja kati ya wasanii ambao wametoka hivi karibuni, ambapo watu wengi sana wamekuwa wameshangazwa. Kiukweli ni kwamba watu wengi sana wameshangazwa kwa hili tukio la kuonekana kwa msanii huyu hapa bwana, ghafla tu amefikia hatua hii. Ni kwamba kupitia page tofauti tofauti hapa Tanzania ni kwamba watu bwana wamezungumzia hii issue ya moja kati ya members kutoka katika lebo ndogo ambayo inasimamiwa na lebo kubwa ya WCB. Nazungumzia Next Level Music ambayo iko chini ya Rayvanny, lakini pia lebo hiyo iko chini ya WCB vile vile. Lakini ni kwamba Rayvanny bwana ametoa msanii mmoja ambaye anakwenda kwa jina la MARC VOICE, ambapo MARC VOICE bwana ametoka sambamba na msanii kutoka Konde Music Worldwide ambaye anakwenda kwa jina la Chidi. Na hii ilikuwa ni moja kati ya impact ambayo ilifanyika katika game ya Bongo Flava. Sasa msanii huyo bwana MARC VOICE ni kwamba kwa sasa hivi ni kwamba ana muda wa miezi mitatu tu tokea awe introduced na timu hiyo ya Next Level Music, lakini kazi zake pia zinasimamiwa vile vile na timu nzima ya Wasafi. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana kwa MARC VOICE ni kwamba kuna hizi tunzo mpya kabisa ambazo zinakwenda kwa jina la AUSA, ambazo tuzo hizi bwana ni kwamba kumekuwa na nomination hivi karibuni ambapo Diamond na yeye pia amekuwa nominated, lakini ukiachana hizo tuzo nitakuletea katika next update. Lakini tukifocus kwa msanii huyu MARC VOICE ambaye ana muda wa miezi mitatu tu tokea atoke katika game hii ya Bongo Flava, yani ingie katika game, ni kwamba mpaka wadau wa Konde Music Worldwide kama vile Taita Konde, Taita Konde Gang yeye bwana amekuja akaandika kwamba kupitia page yake ya Instagram akaandika kwamba msanii ana wiki tatu ameingia kwenye tuzo, alafu akacheka sana, alafu akasema kama unamjua mtaje high school album, the album 3 days to go, ameandika hivyo huyo jamaa ambaye ni mdau wa Konde Music. Yani hiki ni kitu ambacho kiukweli kimewashangaza watu wengi sana, mpaka huku Konde Music wanashangaa sana kwamba msanii ametoka ndani ya wiki tatu tu tayari wameshamweka katika tunzo. Ina maana kwamba bado hawajamfuatilia vizuri, hana ile background bado. Yani in short ni kwamba background bado haijatengenezwa kwa sababu ametoka na ameachia EP ya ngoma kadhaa tu, lakini tayari ameshakuwa nominated katika tunzo. Sasa hiki ni kitu ambacho kimeshangaza sana watu. Alafu kuna huyu Taita akaja akasema kwamba bwana, mnahonga sana bwana, hizo hela si mngekuwa mnawapa hata kina Baba TJ wajipendelee na maisha, ameandika hivyo. So ni kwamba inavyosemekana ni kwamba bwana, hii issue ya kuwa nominated tunzo ni moja kati ya sehemu ya biashara. Hicho ndio kitu ambacho watu wengi sana sasa hivi wameanza kukinotice kwamba tunzo ni sehemu ya biashara. Yaani katika zile swala zima la promotion strategy, basi moja kwa moja tunzo pia ni moja kati ya promotion strategy ambazo kampuni kubwa kubwa kama Wasafi wanazitumia kwa ajili ya kupromote wasanii wao. Kwa hiyo msanii anapokuwa katika category fulani lazima atakota attention na watu wataanza kumfuatilia. Katika hizi tunzo kuna msanii fulani, je, anatokea wapi, anafanya nini na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ile inakuwa ni moja kati ya sehemu ya kujitangaza kwa msanii huyo. Kwa hiyo hivi vitu bwana ni kwamba ukipata channel, wadau wenyewe wanadai kwamba tunzo hizi au nomination hizi zinanunuliwa. So kwa mujibu wa Taita ameandika hivyo, lakini pia vile vile watu wamekuja kuweka maoni yao. Kama huyu hapa anaitwa Lasana TZ anasema kwamba bwana eti baba nani ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine akasema bwana Chris Brown hana tunzo hata moja, Mr Blue hana tunzo hata moja. Kwa hiyo tunzo sio mziki, but we still waiting for new album High School. Bwana hao wadau wamekuja kushuka. Kuna mtu mwingine amesema bwana zima hicho kitu Taita. Kuna mtu mwingine akasema bwana kiukweli hizi tunzo ni kwamba zinanunuliwa. Huyu naye amekuja kuandika hivyo, anaitwa Musa Kasfit ameandika hivyo, akasema kwamba da bwana wamefeli sana. Kuna mtu mwingine amesema da hiki kitu kwa kweli ni mpaka aibu. Kuna mtu mwingine anasema bwana bongo tatizo tuna fake sana. Huyo ni Khalidi 88553. Kuna jamaa mwingine hapa anaitwa The Magic Vocals amesema kwamba bwana hawa mbuzi sijui wanatuonaje. Kuna mtu mwingine anasema bwana Taita umesahau hizi tunzo kuwa kipindi lebo yao nzima ilikuwa nominated, tunzo nyingi ni za michongo hapa town. Yani wanadai kwamba lebo yao yote watu kuna kipindi fulani hivyo walishawahi kuwa wote walikuwa nominated, kwa hiyo hizi tunzo ni za michongo. Wanaitwa Beatrice Teacher. Kuna jamaa mwingine ambaye anakwenda kwa jina la Aisha Kika Tanga underscore amesema bwana wanajitekenya alafu wanacheka wenyewe.
So hizo ni comment tu, lakini tukirudi sasa katika page nyingine ambazo zinahusiana na habari hizi za Mac Voice kuwa nominated katika hizo tunzo, ni kwamba kuna page hapa ameandika kwamba bwana, ikiwa ni mwezi mmoja na wiki kadhaa, unaelewa? Hii ni page ya uhakika tu imeandika hivyo kwamba ikiwa ni mwezi mmoja na wiki kadhaa zimepita toka uongozi wa lebo ya Next Level Music inayomilikiwa na Rayvanny imtangaze Mac Voice kama msanii wa kwanza chini ya lebo hiyo. Msanii huyo amepata mafanikio haya makubwa ndani ya kipindi hicho kifupi. Mafanikio hayo ni pamoja na kutajwa kwenye tunzo za AEA USA kwenye kipengele cha Best New Artist, kuvuna zaidi ya streams milioni 4 kwenye mtandao wa Boomplay, huku akiwa na subscriber karibia 100,000 kwenye mtandao wa YouTube. Si hivyo tu, Mac Voice amevuna watazamaji zaidi ya milioni 4 kwenye mtandao wa YouTube, na pia vile vile amealikwa kwenye show, na mwisho pia vile vile na mwisho kabisa kaingia kwenye orodha ya wasanii 10 wa Tanzania ambao wametazamwa zaidi kwenye mtandao wa YouTube kwa mwezi wa Oktoba mwaka huu hapa 2021. Kupitia ukurasa wa Instagram wa CEO wa lebo hiyo ameandika ujumbe huu hapa kumpongeza msanii wake huyo. Rayvanny ameandika, nilikwambia usiwaze kushindana mdogo wangu Mac Voice TZ, unaona jinsi Mungu anavyo kunyanyua, keep making us proud at Mac Voice TZ. So hicho ndio kitu ambacho Rayvanny ameandika ujumbe huo kwenda kwa msanii wake huyo ambaye anakwenda kwa jina la Mac Voice, ambapo wanadai kwamba ndani ya mwezi huu bwana ni kwamba Mac Voice ameingiza views milioni 3,100,000 kwenye mtandao wa YouTube. Lakini pia vile vile ameonyesha yeye mwenyewe pia record ambazo zinazoonyesha kuhusiana na yeye. Ameandika kwamba Mac Voice achievement in a month, yani kwa mwezi tu, ni kwamba huyu msanii Mac Voice katika hizo tunzo ameandika hapa rekodi zake, ambao tunzo hizi zinafahamika kwa jina la AEA USA Best Newcomer nominee. Alafu akaandika hapa rekodi yake ni kwamba ana total streams milioni 4 Boomplay, namba 3 on top of 100 artists on Boomplay, almost 100,000 subscribers, 100 followers on Instagram, 4 million total views on YouTube, show bookings, top 10 most viewed artist on YouTube. So hivyo ndo vitu ambavyo wameandika, na pia vile vile over 10 million global streams. So hivyo ndo vitu ambavyo wameandika kuhusiana na sifa au mafanikio ya msanii huyo, na hizo ndo sababu ambazo zimefanya awe nominated katika tunzo hizo za AEA USA. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Je, wewe ukiwa kama mdau una maoni gani? Weka maoni yako katika comment section, ndio tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.